Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Urusi yatangaza kuchukua vijiji viwili vya Ukraine. Russian military reports new gain in Ukraine's Kharkov region. Ni kwenye mkoa wa Kharkov, Urusi imechukua maeneo hayo. Ndiyo. Hilo linakuja mara baada ya Urusi kutangaza kuchukua sehemu nyingine, kuchukua eneo jingine katika mkoa wa Donbas. Jeshi la Urusi limetangaza kuchukua maeneo mawili katika mkoa wa Kharkov na Donbas nchini Ukraine. Maeneo hayo yamechukuliwa kutoka mikononi mwa majeshi ya Ukraine. Hayo si maneno yangu, hayo ni maneno ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi ikitangaza wazi wazi siku ya jana. Vikosi hivyo vimefanikiwa kuvisukuma nyuma vikosi vya Ukraine, vikavipiga na kuviondoa katika maeneo. Vikosi vya Ukraine vikazidiwa na kukimbia. Ndipo majeshi ya Urusi yalipochukua vijiji. Ni kijiji kinaitwa Kislovka. Kislovka imechukuliwa kutoka mikononi mwa Ukraine. Kijiji hicho kiko karibia kilomita 25, kilomita 25 kutoka Kupiansk. Ndiyo Kupiansk tunaifahamu, tumekuwa tukisikia mara nyingi sana. Ni mji muhimu sana wa Ukraine kwa sababu ya kusupply vifaa vya kijeshi kwa majeshi ya Ukraine vitani nchini humo. Tangazo la kuchukuliwa kwa kijiji hicho cha Kislovka limekuja siku mbili tu. Ni siku mbili baada ya Urusi kutangaza kuchukua kijiji kingine kinachoitwa Kotlyarovka. Kotlyarovka imechukuliwa juzi juzi baada ya kuchukuliwa Kotlyarovka, na sasa ni hapo inaitwa Kislovka. Kotlyarovka, kijiji hicho kiko kusini mwa Kislovka, yaani vijiji hivyo vinafuatana, hiki kimoja kikiwa Donbas na kingine kikiwa Kharkov region. Ni mikoa hiyo. Nao kama ulivyosikia sasa, taarifa yetu ya Kiswahili imetafsiriwa kwa Kiswahili ikisema Urusi inaripoti mafanikio mapya vitani. Ndio ni RT News Agency wanaripoti taarifa hiyo wakisema kwamba jeshi la Urusi linaripoti mafanikio mapya katika mkoa wa Kharkov wa Ukraine. Urusi pia imetangaza kukombolewa kwa makazi mengine huko Donbas. Ni jeshi la Urusi limeteka makazi mawili katika mkoa wa Kharkov na Donbas kutoka kwa vikosi vya Ukraine. Hiyo ni kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya huko Moscow ilitangaza siku ya Jumatano. Wanajeshi wa Urusi waliwatimua wanajeshi wa Ukraine kutoka kijiji cha Kislovka karibu kilomita 25 mashariki mwa Kupiansk. Kupiansk ni kituo kikuu cha usafirishaji cha Ukraine katika eneo hilo, wizara hiyo ilisema. Tangazo hilo linakuja siku mbili baada ya kuripotiwa kukamatwa kwa kijiji cha Kotlyarovka mara moja kusini mwa Kislovka. Ni vijiji viwili vinavyofuatana vikiwa katika mikoa miwili tofauti. Kislovka na Kotlyarovka vimeingia mikononi mwa Urusi. Maendeleo hayo katika uwanja wa vita yanaashiria kuongezeka kwa mapigano kwenye mhimili wa Kharkov. Ndio kutekwa kwa vijiji hivyo back to back, mfululizo, yaani vikifuatana, kunaashiria mapigano makali yaliyo katika mkoa wa Kharkov, ambapo mstari wa mbele ambao takriban unapita kwenye mpaka kati ya mkoa wa Kharkov wa Ukraine na Jamhuri ya Watu wa Lugansk ya Urusi umebaki tuli kwa miezi kadhaa. Lugansk ilishachukuliwa na mpaka leo hiyo ni Jamhuri ya Watu wa Urusi. Mapigano yapo kwenye mpaka kati ya Kharkov na Jamhuri ya Watu wa Lugansk ambao ni Warusi mpaka leo hii wanahesabika kwamba ni Warusi. Kwa maana hiyo, muda si mrefu vijiji hivyo navyo vitakuwa sehemu ya vijiji vya Urusi, yani Kotlyarovka, yani Kislovka vitahesabika kuwa ni vijiji vya Urusi. Wanajeshi wa Urusi pia wamekikomboa kijiji cha Novokarinovo. Novokarinovo kimekombolewa tena katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk ya Urusi. Wizara hiyo imedai kijiji hicho mashariki mwa Ocheretino, kitovu muhimu cha reli katika eneo hilo na ngome muhimu kwa sababu ya nafasi yake ya juu. Vikosi vya Urusi vimevunjavunja safu ya ulinzi ya Ukraini na kukichukua Ocheretino. Tunaikumbuka habari zake, tuliziripoti hapa wiki iliyopita. Ocheretino ilichukuliwa jumla jumla wiki iliyopita. Vikosi vya Urusi vilivunja safu ya ulinzi ya Ukraini karibu na Ocheretino mwishoni mwa mwezi Aprili, na ukombozi kamili wa mji huo ulitangazwa na Wizara ya Ulinzi siku ya Jumapili. Urusi imethibitisha kuchukuliwa kwa maeneo hayo. Kuanguka kwa Ocheretino inaonekana kuwa suala kuu kwa vikosi vya Ukraine. Inaonekana kuwa ni pigo kubwa sana kwa vikosi vya Ukraine vilivyowekwa katika eneo hilo, kwani kulisababisha hasara ya vijiji kadhaa karibu na mji huo katika muda wa siku chache tu. Yaani, baada ya kuchukuliwa Ocheretino ndani ya siku chache vijiji vitatu vimeshachukuliwa. Vijiji vitatu vimechukuliwa ndani ya siku tatu. Nchini Ukraine, kumeshindwa kwa Ocheretino kumelaumiwa pakubwa kwa kikosi cha 115 Mechanized Brigade. Kikosi cha 115 Mechanized Brigade cha Urusi kinalaumiwa sana kwa sababu inasemekana ndo kilisababisha kutekwa kwa mji wa Ocheretino. Kikosi hicho kinaripotiwa kuacha nyadhifa zake bila amri ya kufanya hivyo. Hakikupewa amri ya kuondoka maeneo hayo, lakini kiongozi wao akaamua kuwaondoa wanajeshi hao. Ngoja nikwambie, nikukumbushe. Juzi juzi tuliripoti habari hapa kwamba Vladimir Zelensky, rais wa Ukraini, ameponea chupuchupu kuuawa. Aliponea chupuchupu kuuawa na mawakala wa Urusi. Mawakala hao ni wanajeshi haswa, wana vyeo mpaka vya kanari. Walikuwa wamejipenyeza kwenye jeshi la Ukraini na wameshasogea mpaka karibia kuwa walinzi wa Volodymyr Zelensky. Kwa maana hiyo basi, kwenye jeshi la Ukraini kuna mawakala wa Urusi. Ndio hivyo. Habari inaendelea kwa kusema kwamba kamandi ya Kiukraini ilimiminika kwa akiba katika juhudi za kukabiliana nayo, ikiwa ni pamoja na kikosi cha 47 cha Mechanized Brigade chenye Magura. Magura ni silaha mahatari sana, ni ndege zisizokuwa na rubani hizo. Kikosi cha 47 cha Mechanized Brigade ndicho kinachoendesha ndege za Magura zisizokuwa na rubani nchini Ukraine, kikiwa pia na silaha zilizotolewa na Magharibi, ikiwa ni pamoja na vifaru vya M1 Abrams vilivyotengenezwa Marekani na magari ya kupigana ya Bradley. Kikosi hicho kilipofika Ocheretino kilikuwa kimechelewa.
Kilikuta tayari mambo yameshaharibika. Hata hivyo, kitengo hicho ambacho kinasawiriwa nchini Ukraine kama kikosi cha wasomi inaonekana kimeshindwa kuleta utulivu katika hali hiyo. Ocheretino ikaanguka. Ocheretino ilipoanguka, matokeo yake ndo haya sasa. Vijiji vingine vinaanza kuanguka, vinaanza kuingia mikononi mwa Urusi, na muda wowote ule vijiji vingine pia, miji mingine itaangukia mikononi mwa Urusi. Ni suala la muda tu. Waziri wa Ulinzi Sergei Shoigu amesema vikosi vya Urusi vinadhibiti kikamilifu hali ya uwanja wa vita na vinaendelea kusonga mbele. Katika mwezi wa nne peke yake, katika mwezi wa nne tu, vikosi vya Ukraini vilipoteza takribani wanajeshi 1000 kwa siku kwa wastani. Waziri huyo alisema mapema mwezi huu, akikadiria hasara ya kijeshi ya Urusi kuwa 111,000 ndani ya miezi minne tu. Ni Urusi kupitia Ocheretino inazidi kuchukua maeneo ya Ukraine.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.